Naongea hapa kwenye kamera.
Kwa mara ya kwanza unaongea.
Ugomvi wa Harmonize na Diamond mimi ndo nitaumaliza. Hofu ilikuwepo kwa sababu Harmonize tuna magomvi ya kuvutana mivutano, nikajua labda huku kwao labda kutakuwa na vurugu labda, kumbe watu wananipenda kuliko Harmonize. Thank you Mtwara. Harmonize mdogo wetu, Diamond amemsaidia, aombe radhi, mambo yaende. Hatutaki magomvi. Kwanza Harmonize sasa hivi ana mahela, yuko vizuri. Maliza tu magomvi ili ule hela zako ule kwa amani. Hataki. Hataki. Hataki na kiuhalisia mimi naamini mimi nitaumaliza ugomvi wa Diamond na Harmonize mimi.
Kweli Baba Levo?
Naongea hapa kwenye kamera.
Kwa mara ya kwanza unaongea.
Ugomvi wa Harmonize na Diamond mimi ndo nitaumaliza.
Sema kama juu. Watu wote.
Shemeji njoo. Kwani mshukuru shemeji yangu, simshukuru huyu mbwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Natoka kila
Tumebishana kwenye jina, yeye anasema shu, mimi namwambia tuseme juu, mpumbavu huyu.
na huyu haelewi, nakwambia chuu.
Sasa hivi unasemaje sasa? Baada ya kijiji.
Sema kama juu. Watu wote wanainuka.
Juu juu juu, mikono inanyanyuka. Asante sana mdogo wangu.
Juu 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 juu.
Shemeji njoo. Kwani mshukuru shemeji yangu, simshukuru huyu mbwa. Namshukuru mke wa Meja Kunta. Huyu ndo mke wake mzuri, ametulia, sio zile mbwarara alikuwa ameenda kujichanganya kule, umeenda kujitupa kwa mashetani. Mwanamke ametulia, ana subira, ngozi nyororo, mdogo mdogo, chuchu saa sita. Ulikuwa umeenda kujidumkiza kwa mwanamke ameshazaa watoto sio ngapi, mwehu wewe. Tulia humu, tulia humu kwa shemeji yangu, mfupi mnalingana naye. Unakaa na shetani ashasafiri kukuzidi, atakuingiza kwenye matatizo. Kaa humu mama. Hongera sana, mme wako amenipa ngoma inaitwa Juu na tumekamua, imelipa vizuri.
Na imehiti kabla haijatoka.
Thank you. Imehiti one day. Na nikimuona muda wote Meja, nikikuona na mwanamke yoyote, isiwe Mtwara, popote ndio utanijua mama, na kupigia video call na kuunganisha naye live. Mbwa huyo.
Sawa, Baba Levo, juzi Roma alisema kwamba Baba Levo kila kipanda kwenye stage yoyote lazima ataanza na ile ngoma yake Kamseleleko.
Kamseleleko.
Lakini leo tumeona tofauti Baba Levo.
Sasa ni nyimbo yake?
Umemprove wrong kwamba tunajua
No, hata nikienda na Kamseleleko ni nyimbo yake. Nyimbo ni ya kwangu, nisimbe. Imehiti, nisimbe. Naimba Kamseleleko na leo nimewaonyesha kwamba naweza nikaanza na singeli nikamaliza na zingine. So I'm so happy kufanya show nzuri Mtwara. Hofu ilikuwepo kwa sababu Harmonize tuna magomvi ya kuvutana mivutano, nikajua labda huku kwao labda kutakuwa na vurugu labda, kumbe watu wananipenda kuliko Harmonize. Thank you Mtwara.
Watu wanakupenda kuliko umejuaje?
Kuliko yeye. Si nimeona hawafanyi vurugu, wanarusha mikono juu, wanaimba nyimbo zangu, wanaenjoy. So I'm so happy. Harmonize mdogo wetu, Diamond amemsaidia, aombe radhi, mambo yaende. Hatutaki magomvi. Kwanza Harmonize sasa hivi ana mahela, yuko vizuri. Maliza tu magomvi ili ule hela zako ule kwa amani. Hey.
Lakini mlimshirikisha la kuwepo Wasafi Festival.
Hataki. Hataki. Hataki na kiuhalisia mimi naamini mimi nitaumaliza ugomvi wa Diamond na Harmonize mimi.
Kweli Baba Levo?
Naongea hapa kwenye kamera.
Kwa mara ya kwanza unaongea.
Ugomvi wa Harmonize na Diamond mimi ndo nitaumaliza.
Labda utatumia njia zipi? Utatumia njia zipi hizi?
Diamond sio kwamba ananipenda tu, ananiheshimu, ananisikiliza na mwisho ndo ananipenda sana. Kwa hiyo
Baba Levo, juzi ulisema kwamba mara nyingi huwaga ukienda sehemu za starehe unakutanaga na Harmonize.
yeah.
Waga unaongeaga labda vitu kama hivyo.
Tunaongea naye vizuri tu, namwambia mambo mengi. Unajua ni tajiri, ana mahela. Harmonize ana hela kunizidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anakuwa unapomwongea na tajiri unamuongelea naye kwa kustuka stuka. Lakini mimi ndo nitammalizia tatizo lake na Diamond. Mimi ndo nitaongea na Diamond chemba tukiwa wawili. Maana kuna vitu wanaongea na Diamond tukiwa wawili, kama ni ofisini tumekaa wawili, nampa vitu vinaingia kwenye kichwa. Tamwambia aachane, amsamee Harmonize, wawe pamoja, kazi zingine ziendelee.
Lakini mbona Harmonize anaonekana hana noma, hata juzi alikuwa na Alikiba Zanzibar na
Anayo noma, anayo noma. Harmonize amekuwa ni mtu wa kuchota upepo, alafu baadaye anakuja anageuka. Anaweza kaifanya kama ni naomba last Diamond na nini, alafu kesho yake anamtukana. Anamuongelea vibaya. So kwa sasa hivi itakuwa peace, peace kweli. Yeah.
vita unamaliza kabisa.
Yeah, inaimaliza mimi. Thank you.
Wanangu wa Mtwara, mambo vipi? Nilimwambia Meja Kunta tunaichapa ile singeli ya kuamini kama itakuwa kubwa, au sio? Tulichape singeli lile, au sio? Tuliage na singeli lile lile. Let's go.
Usisahau kusubscribe, kulike na